Wewe unawaambia nini sasa hawa vijana katika hili jambo la msingi la kutafakari kabla ya kuingia kwenye ndoa? Nini unawaambia cha kufanya kwa sasa kabla ya kuingia kwenye ndoa juu ya kuzitambua familia zao? Ni njia zipi wapitie? Karibu.
Nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba, nashukuru sana. Umeliweka vizuri kwa kweli. Na naamini wale ambao wanatarajia kuoa na kuolewa wako katika tafakari nzito sana saizi. Hasa wale ambao tayari wameshafanya maamuzi.
Yes.
Maana haya yanamsaidia sana yule ambaye hajafanya maamuzi. Yule ambaye ameshafanya maamuzi yuko kwenye tafakari nzito sana kama hakupata kujua na kutafakari hayo.
Yeah. Kabisa.
Lakini ninachotaka kukiongezea hapo ama kukisema, nyakati za nyuma ni kweli wazazi walikuwa wanaangalia familia hiyo, unaambiwa familia usioe wa familia ile. Lakini nyakati za sasa tunaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri, ni kiongozi, anatufunulia, anatuonyesha. Nikirudi kwenye mfano wangu binafsi, mara nyingi napendaga kutoa shuhuda zangu mwenyewe. Wakati mume wangu anakuja kunichumbia, sijui background yake, ila yeye alikuwa anajua background yangu.
Okay.
Alitafuta, akajua, akanifahamu. Kila anayemjua ni ndugu yake Magreth, atachukua picha, atafuatilia, hapo hajaniambia chochote, lakini ameshani spot huyu binti. Yeye alifuatilia. Lakini mimi kwa upande wangu sikuwahi kufuatilia kuangalia background yake. Lakini nikaa na hofu tu kwa sababu ya experience nyingine ambayo iliwahi kupita. Na experience iliyopita ni kwamba kuna kijana alinipenda na mimi nilimpenda, lakini alikuwa hajaokoka. Though wazazi wake walikuwa wameokoka, lakini binafsi alikuwa hajaokoka. Na alikuwa anaonekana kama ameokoka, lakini kumbe hakuwa kwenye ile njia. Sasa nilipokuja kugundua kwamba yeye hakuwa ameokoka, mimi ikawa ni kitu ambacho kilinisumbua. Na nikaa nimempenda, nikaa namwombea aokoke. Sasa alipokuja mtu kwangu ambaye ni sahihi, Mungu amenipangia, ambaye ni Mise, sikumpokea kwa haraka. Na sababu kubwa ambayo sikumpokea kwa haraka ni kwa sababu pia sijui background yake.
Okay.
Nikasema kama huyu ambaye yuko hapa hapa ameweza kunidanganya, kaonekana kama ameokoka kumbe hajaokoka, Mise anaishi Dar es Salaam, mimi najuaje maisha yake? Alafu sina namna ya kuyajua maisha yake. Kwa hiyo kidogo ilinipa wakati mgumu kusema ndio kwake.
Okay.
Lakini pamoja na hayo sasa, kwa kuna ishara ambazo Mungu alikuwa akinionyesha kwamba Mise ni mume wangu, lakini mimi nikaa siziamini zile ishara, yani sikuzipokea niseme. Yani najua ni Mungu anasema na mimi, lakini sikuzipokea. Na ilitokea ugomvi baina yangu mimi na Mungu. Ya, Mungu hakupendezwa kabisa. Kwa hiyo siku aliponisemesha niachane na yule kijana niende kwa Mise, maana ambaye usiende kwa huyu ni jehanamu ya moto. Nikaona moto kabisa kwenye njozi. Akanambia nenda huku kwa Mise ni uzima wa milele. Nikaona nuru na nikaelewa. Lakini huyu kijana nilikanseli mawasiliano na yeye, lakini huku kwa Mise sikupokea.
Okay.
Na sikupokea kwa hofu hiyo hiyo kwamba sasa simuelewi. Lakini sasa kitu ambacho nilikuja kukirealize baadaye, kuna jambo lingine ambalo Mungu alilifanya likubwa kumthibitisha Mise kwamba ni mume wangu.
Okay.
Hilo likawa zito. Hilo lilinipeleka mimi kumuomba Mungu niambie Mise ni nani. Lakini alishanionyesha. Nikaa vile sijui kama ni mtu aliyesahau. Lakini sasa kilichokuja kunitokea ni kwamba wakati namsihi Mungu aniambie Mise ni nani, Mungu alishasema mara moja kama amemaliza. Yeye Mungu alitaka alivyoniambia nilitakiwa kuamini na kuchukua hatua kwa sababu ni yeye amesema. Sasa nilipofika mahali kwamba sasa nimekata tamaa kwa sababu sasa Mungu hakunijibu, amekaa kimya. Na mimi sikuzoea kwenye maisha yangu Mungu hanijibu, Mungu anakaa kimya, nazoea tu nikimsemesha ananijibu. Kwa hiyo tunaelewana, tunasikilizana. Kitendo cha Mungu kukaa kimya asinijibu chochote kilinisumbua. Kwangu Mungu ni wa muhimu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo nikaona sasa na wanaume wamepanda wameshuka, sitaki kusikia.
Okay.
Nachotafuta ni mahusiano yangu sasa na Mungu. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, mimi habari sasa ya mume unijibu, sasa hivi nataka mahusiano yangu mimi na wewe. Nipe neno tu litakalofariji moyo wangu.
Okay.
Wakati naambia Mungu nipe neno litakalofariji moyo wangu, ananiambia sasa fungua Waebrania mlango wa 11 ule mstari wa kwanza. Ananiambia imani, Roho Mtakatifu akanisomea kwenye sikio la kuume kwa sauti kabisa. Anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ibrahimu aliambiwa aende, hakujua endako, alienda. Umeona sasa masuala ya imani. Wewe nilikuambia usiende kwa huyu ni jehanamu ya moto, nikakwambia nenda huku kwa Mise ni uzima wa milele na nuru. Nilirudi kwenye toba. Nikamwambia Mungu ni rehema, manake kwamba sikuamini. The point hapo ni nini? Unapoisikia sauti ya Mungu unatakiwa kumwamini Mungu hata kama hujui unaenda wapi.
Okay.
Ndio masuala ya imani. Lakini tukienda kikawaida lazima ujue. Hata Mungu anasema mtu unapotaka kujenga nyumba si lazima upime gharama. Hii nyumba napoenda kuianza nitaifikisha mahali. Sasa kwangu mimi na Mungu kilitokea kitu cha namna hiyo kwamba yeye kashaniambia nenda. Sihitaji kumwaji Mungu kwa nini niende. Nachotakiwa ni kutii kile ambacho Mungu kaniambia nifanye.
Okay.
Lakini pamoja na kwamba Mungu amekwambia ufanye, narudi sasa kwenye pointi nyingine, maana utaenda kuishi, ndio utaishi katika maisha ya kawaida. Ni vizuri kujua upande wa pili sasa hawa ni watu wa namna gani, familia zao zikoje.
Kabla.
Lakini kikubwa ninachotaka kukizingatia hapo, kwanza usikie sauti ya Mungu kwamba amekuambia nenda kule. Maanake kama Mungu amekuambia nenda kule, maanake atakuwa pamoja na wewe kule. Utakayokutana nayo kule, neema ya Mungu itakuwa pamoja nawe kukusaidia. Kwa mimi kigezo changu kikubwa ambacho nimejifunza kwenye ushuhuda wangu binafsi na napenda kuwatia watu wengine moyo, kwanza waisikie sauti ya Mungu juu ya mke, juu ya mume. Alafu hayo mengine, kwa sababu sisi hatujakamilika, kila mtu ana madhaifu yake. Neema ya Mungu, huyu aliyekuambia nenda kule na nitakuwa pamoja. Maana Mungu hawezi kukuambia uende alafu akae pembeni, maana yake atakuwa pamoja na wewe kule. Hiyo neema ya Mungu itakusaidia kuyaishi hayo maisha ya huko. Maana yake pia ukiwa kule utatamani kujua namna gani uenende. Kuna wakati mwingine unakuwa na watoto ambao Mungu nipe hekima ya kumlea mtoto huyu. Kuna vitu unakutana navyo. Kwa hiyo ukiwa kule sasa bado utaendelea kuhitaji msaada wa Mungu maana uko naye. Kuna jambo limeniona hapa kwenye familia, mbona sijaelewa? Mungu nisaidie. Wewe umeniita nije huku. Hebu nisaidie. Kwa hiyo bado utaendelea kuhitaji uongozi na msaada wa Roho Mtakatifu akusaidie. Lakini kitu cha kwanza ni kuwa na hakika kwamba umeenda mahali sahihi ambako Mungu amekutuma kwenda.
Okay.
Na ndipo mara nyingi hapo kwenye kusema usikosee kuoa ama kuolewa, ni hiyo tu, umeenda ni kweli Mungu ametaka uende, ama tu kuna vitu ambavyo vimekusukuma uende. Maana iko hivi, chochote ambacho kinakusukuma kuoa ama kuolewa, msukumo wa ndani wowote unaokusukuma uoe ama uolewe, huo msukumo ndio msingi wa hiyo ndoa yako. Yaani ile sababu inayokupeleka kwenda kuolewa, huo ndio msingi wa hiyo ndoa. Kwa hiyo sasa kujua background ya maeneo unayoishi ni muhimu sana. Lakini kabla ya hiyo background unatakiwa ujue umeenda mahali sahihi. Hiyo ndio point. Sio kwamba anapinga kujua mazingira au kumfuatilia mtu. Yaani baada ya kuwa umeshathibitisha Mungu amekuelekeza nenda kwenye ule mji. Sasa ni vizuri kuupeleleza, kufahamu kwa unakokwenda, wana tabia gani, ni watu wa namna gani, maana ndo wanakuwa wa kwako sasa. Kwa hiyo ni vizuri ukaufahamu. Ni vizuri ukajua unaenda kuishije. Na baba ameongea point moja ya msingi sana hapa ambayo nimejikuta mimi nimeishi hiyo nilivyoolewa, na sikuwa na mtu ambaye ananifundisha, lakini Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri sana, ndio maana nampenda sana Roho Mtakatifu.
Okay.
Hiyo unatoka unaenda, yaani hata kule ambako unakwenda wanajua umefika. Yaani mimi huku kwa Moshi nimeingia huko hamna nilichobakiza kwa Shuma, nimekuja na mikono na miguu na kichwa, yani kila kitu.
Mzima mzima.
Sijabakiza kitu, yani nimefika kule. Kwa sababu ndiko ndo ambako naenda kujenga familia yangu. Ndio ukoo ambao naenda kuendeleza. Sasa ukiwa na ufahamu wa kujua kwamba wewe huku ndo maisha, unajenga kule. Lakini haina maana unapoenda kujenga kule ndugu zako kwamba yani utawatambua, utashiriki matukio kule. Lakini unajijua kabisa mimi nimehama huku, nimehamia huku. Kwenye mentality yako kichwani unajua hivyo. Unajenga huku. Sasa ni hekima ya Mungu ndani ya huyo anayeola, anaoa na kuolewa. Na kitu ambacho nimekuja kurealize sasa hivi kwa vijana wengi wanaoa na kuolewa, huwa hawatafakari kama baba alivyosema. Yaani mtu azingatii naoa na olewa, akae chini akafikiri. Yaani akiwa na mahusiano na mchumba wake hapo wanajiona wao wawili tu. Lakini ni zaidi ya wao wawili. Maanake wazazi wameongezeka. Watakapowaona tayari familia zimeungana.
Zimeungana, yes.
Kama alikuwa na baba na mama tu, tayari kuna baba na mama wengine, kwa wote wana wazazi wanne. Mwanaume ana wazazi wanne, mwanamke ana wazazi wanne.
Yes.
Kwenye familia kuna mawifi, kuna mashemeji, kuna mawifi na yani familia imeongezeka. Kwa hiyo umepanuka, lazima uende ukiwa unajua umepanuka, umeongezeka. Ni lazima kutafakari. Hawa watu unaenda kuishi nao ni watu wa namna gani, wana tabia gani, unaenda kufanya nini, impact yako ni nini kwenye hiyo jamii ambayo unaiendea, unataka nini kifanyike unapokuwa pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kweli unatakiwa kuvitafakari. Na hata wakati mwingine pia nimekuwa nikiwafanyia counseling vijana ambao Wanakaribia kuoa na kuoa na kuolewa, nikiwaambia kwamba ukimwona mtu anaoa ama anaolewa, yani umekuja kwangu ukanipenda. Kuna namna ambavyo umetengeneza mazingira yako yakanivutia, alafu mimi nikaona hiki ndio nitakachokikuta kule. Lakini saa nyingine yule mtu amekuja sio halisi. Yaani jinsi alivyokuja sio halisi. Kwa mtu anatengeneza matarajio vile ambavyo amekusoma Kwa wakati huo.
kwa wakati huo.
Sasa unakuta mwanamke ametengeneza matarajio kwa kijana ambavyo amemsoma. Mwanaume naye ametengeneza matarajio kwa binti vile alivyomsoma. Alafu kumbe wote wamefeki. Sasa wanapoingia kwenye ndoa wote ni watu wawili tofauti. Alichokitazamia sicho. Na mimi nimekuwa sana nikiwashauri vijana, nasema ni vizuri umwambie mwenzako umempendea nini? Yaani wewe umetaka kuona na ili nini? Unategemea nini kutoka kwake? Kwa sababu inavyokuwa ni kwenye bracket, alafu unasubiri atafanya. Mimi kuna mtu anambia, mimi nimemwona mwanamke huyu nikafikiri kabila hili ndio unajua tena wanasema kabila fulani hao ni wachacharikaji, wanapiga kazi. Umeona? Akaja akakuta yule mwanamke ni tofauti. Alijua ataendeleza miradi, hamna chochote. Na ni kabila lile lile ndio sababu ya kumuoa, lakini hakumwambia. Pengine angekuwa wamekaa pamoja wakayazungumza, angejua ananifaa ama anifai. Au yule dada basi angejua naenda kufanya hiki kitu ama siwezi. Hapa hapa tukajua mapema. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kujadiliana malengo ambayo.